Sana na Madam Flora Mwakoba, Bwana kubariki sana kwa huduma ya nyimbo nzuri. Niwakaribishe nyote ambao umekwisha kuingia katika kundi letu hili. Karibuni katika ibada yetu ya alfajiri ya leo. Tuko katika mwendelezo wa vipindi vyetu na mada yetu inayosema hatua saba za ukuaji wa Mkristo. Leo tuko hatua ya sita. Leo tuko hatua ya sita ya ukuaji wa Mkristo. Ili umri kamili. Anasema watu waliopo katika kipindi hiki cha full age ni watu ambao kama ingekuwa ni umri wa kibinadamu, wameona vitu tofauti tofauti, hawana jambo ambalo hawajawahi kuliona, na hata wanapokuwa wakiona watu wakipita katika barabara hiyo hiyo waliokwisha kuipita, wanabaki kuwahurumia, maana waliwahi kuipita. Nabaki tu kutazama na kusema right, angalijua. Wakati wewe unapoona kwamba sasa ni mafanikio kwako, unapoona kwako sasa ni kama sehemu ya furaha, raha, na unakula maisha, wao wanakushangaa. Wa kibinadamu tungesema ni wale watu ambao wanabaki kusema katika zama zetu, katika kipindi chetu, nilipokuwa kijana, nilipokuwa hivi. Kwa hiyo wana vitu vingi sana vya kusema, na ukikaa nao hao watu wanakuelezea historia ya pekee sana. Nilikuwa nahubiri kambi moja, nikakutana na mzee ambaye walikuwa wanamfanyia sherehe ya kukaa kanisani miaka 50. Alikuwa ametimiza miaka 50 ya kukaa kanisani, yaani tangu amebatizwa ana miaka 50 kanisani. Sasa mzee kama huyo anajua kanisa limetoka wapi, anajua kanisa liko wapi, anajua kabisa mabadiliko ambayo yametokea, Wakristo wa zama zile walikuwaje na sasa wakoje. Unajua anaposema amebatizwa sasa ni miaka 50, kwa hiyo alibatizwa hata kabla wengine hawajazaliwa tena wengi sana. Sasa nilitangulia kusema kwamba kumjua Yesu au kukua katika Kristo hakutegemei miaka uliyokaa kanisani. Nimetolea tu huo mfano ili mjue kwamba kuna watu wamekaa kanisani na vita wamevipiga. Sasa basi, hebu sikia haya mafungu, nianze nayo. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa 13. Waefeso sura ya 4 mstari wa 13 anasema, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Jamani, hawa watu wamemjua sana mwana wa Mungu na wamefikia kwenye cheo cha ukamilifu, cheo cha ukamilifu au utimilifu. Mfano mzuri wa Wakristo au wacha Mungu waliowahi kuishi maisha haya ya watu wa full age, maisha kamili ndani ya Yesu ni Ayubu. Ayubu wakati alipokuwa na mali, alipokuwa tajiri, alipokuwa na kila kitu, alimjua sana Mungu, na bado hata aliponyang'anywa vile vitu alimjua sana Mungu. Na ndiyo maana akaja akaandika akasema, mjue sana Mungu ndipo mema yatakapokujia. Ayubu wa kipindi cha utajiri ndiye Ayubu wa kipindi cha umasikini. Ayubu wa kipindi cha afya ndiye aliyekuwa Ayubu wa kipindi cha magonjwa. Ayubu wa kipindi cha amani katika ndoa alibaki kuwa Ayubu wa kipindi cha migogoro katika ndoa. Maana yake hawa watu wa maisha kamili katika Yesu hawabadiliki, wapendwa, hawabadiliki. Wameamka asubuhi, kuna ugomvi nyumbani, wataamka watasoma kesha la asubuhi. Wameamka wana furaha nyumbani, kesha la asubuhi litasomwa. Ni watu ambao hawamjui Yesu kwa situation, yani hawamwabudu Yesu kwa situation, kwa hali wanayoipitia. Yani hali wanayoipitia sio inayowaongoza kwenda kumwabudu Yesu. Kwamba tutamwabudu kwa sababu tuna amani, tutamwabudu kwa sababu tuna fedha, tutamwabudu kwa sababu tuna afya. Hapana, tunamwabudu kwa sababu yeye ni Mungu, tunamjua. Hao ndio walioko katika kipindi hiki. Na sasa anasema, nisome hili fungu tena, kitabu cha Waebrania 5 mstari wa 14.
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao, hebu sikia, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Yaani akili yake imezoezwa kupambanua mema na mabaya. Kwa nini? Wamekula chakula kigumu. Hawa ni wale Wakristo ambao hawategemei tu maziwa, hawategemei chakula laini, wao ni chakula kigumu. Hebu sikia nikwambie neno hili kutoka katika fungu hili, kuna kitu nataka nikwambie. Anaposema chakula kigumu, chakula chetu kinatoka kwa Mungu kabisa. Anayetulisha chakula ni Mungu mwenyewe kupitia neno lake, kupitia huduma zake. Sasa ukiona kwenye maisha yako ya Ukristo unatamani chakula laini tu kutoka kwa Mungu, basi bado haujafikia katika umri wa utimilifu ndani ya Yesu Kristo. Nataka nikwambie, vijana wale watatu waliokuwa katika nchi ya Babeli walipoambiwa kwamba wasiposhuhudia sanamu watatupwa katika tanuru la moto, sikiliza majibu yao. Walisema hivi, sisi tunaye Mungu ambaye atatuokoa. Alafu akasema hata kama hatatuokoa bado hatuwezi kupigia magoti sanamu yako, e mfalme. Yaani wanajua kabisa kwamba huyu Mungu tunamjua vizuri, anaweza akachagua kutuokoa au akachagua tufe, maana yote ni ya kwake. Sasa ukiona uko kwenye hali fulani ya changamoto, wewe ukaomba tu utoke kwenye changamoto, ukaomba tu hiyo changamoto ikupite, na akili yako inakwambia ni lazima hii changamoto itoke, na isipotoka huenda niliyemuomba sio Mungu. Haujafikia hatua hii ya ukamilifu katika Kristo. Sikiliza maombi ya watakatifu waliofikia hatua hii ya ukamilifu katika Kristo. Wanaomba hivi: Baba, ninakuomba uniponye haya magonjwa. Hata kama usiponiponya, wewe bado ni Mungu. Hata kama utaruhusu nife, wewe bado ni Mungu. Lakini utakuta Wakristo wa leo ni kama tunamkomandi Mungu. Wewe najua ni Mungu wa pekee, wewe najua utaponya, niokoe katika hili, nina matumaini na wewe, najua tu utaniponya, najua tu utaniponya. Usimpangie Mungu cha kufanya, rafiki. Mungu anaweza akachagua lolote. Anaweza akachagua moto wa tanuru la mfalme ukuteketeze, au akachagua moto wa tanuru la mfalme usikuteketeze. Ni Yesu huyu huyu aliyewafufua watu kutoka katika wafu, ndiye aliyeacha Yohana Mbatizaji akafia gerezani. Watu waliofikia maisha kamili katika Kristo wako tayari kupoteza vichwa vyao wakiwa gerezani. Yohana Mbatizaji ni mtu mwingine ambaye anaweza akaeleza vizuri habari hii. Alipoambia nendeni mkamuulize kwamba ni yeye au tutegemee mwingine, akaletewa habari, vipofu wanaona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, waliofungwa wanafunguliwa. Akasema basi kama anayafanya hayo na mimi amechagua kuniacha gerezani, bado atabaki kuwa ni Mungu kwangu. Ninakutia moyo asubuhi ya leo, fikia hatua ya umri wa ukamilifu ndani ya Yesu Kristo. Watu waliofikia hatua hii ya ukamilifu ndani ya Yesu Kristo, Mungu ni Mungu tu katika hali njema, Mungu ni Mungu tu katika hali ngumu, Mungu ni Mungu tu katika amani, Mungu ni Mungu tu katika huzuni, Mungu ni Mungu tu katika magonjwa, Mungu anabaki kuwa Mungu katika afya njema. Sikiliza, nikusomee mambo matano kwa haraka kuhusu hao watu walio katika umri huu. Jambo la kwanza, hawa watu hawajui kuhusu Mungu bali wanamjua Mungu. They don't know about God but they know God. Yaani kuna tofauti kati ya kujua kuhusu Mungu na kumjua Mungu. Ndio maana Ayubu anasema nilisikia habari zako lakini sasa macho yangu yamekuona. Hawajui kuhusu Mungu, wanamjua Mungu. Unajua, wanaojua kuhusu Mungu ni wale wanaodhani kwamba hali njema ndizo zinazotambulisha tu uwepo wa Mungu. Ndio maana dunia ya leo imejaa injili inayoitwa prosperity gospel, injili ya mafanikio. Yaani Mungu asipokupa mafanikio ya ulimwengu, huyo anakuwa sio Mungu.
Unasema hatuwezi kumwabudu Mungu bado tukaugua, hatuwezi kumwabudu Mungu bado tukawa masikini, hatuwezi kumwabudu Mungu bado tukafeli masomo. Wewe unajua kuhusu Mungu, ila anayemjua Mungu vizuri anajua kabisa kwamba anaweza kafunga na kuomba, anaweza kalia na akatoa sadaka, lakini bado kama ni zero darasani akaipata. Anaweza kawa mwaminifu kabisa kijana wa kike, lakini bado na kuolewa asiolewe. Unaweza kuwa ni binti mwaminifu kabisa, lakini wakati wa kufunga ndoa Mungu akakupachika kwa mwanaume ambao unabaki kuomboleza. Hivyo ndivyo kumjua Mungu. Usiseme Mungu ilikuwaje, mbona nilijitunza katika ubinti wangu, sikuwahi kukukuruka na wanaume, lakini mbona umenipatia huyu kibaka, ulinipatiaje? Huyo ndiye Mungu ambaye anaruhusu Hosea akaoe mwanamke wa uzinzi, ambaye anamwambia nenda tu kamchukue huyo mwanamke kamkomboe. Mungu anisaidie sana, Mungu akusaidie sana. Tumjue Mungu, sio kujua kuhusu Mungu. Namba 2, hawa watu wana miili iliyochoka, lakini akili zao zimejaa hekima sana. Ukiangalia ni kama wamechoka, lakini akili zao zimejaa hekima. Ni wale watu ambao hata mnapokuwa kanisani wakati fulani mnaweza mkawacheka, mkaona kama ni watu waliopoteza ramani, ni kama waliopoteza dira, ni kama hawajui chochote, lakini ukweli ni kwamba wanajua. Ni watu ambao akili zao zimejazwa hekima. Anaweza akapigwa na mapigo makali. Unajua, ngoja niwaambie rafiki, hata hivi tunavyoomba habari za shuhuda, watu hawajajua tu namna ambavyo Mungu anashuhudiwa. Kuna makundi mawili ya watu wanaotoa shuhuda. Kuna watu ambao wanatoa shuhuda wakijua kabisa Mungu huyu anabaki kuwa Mungu. Kwenye kundi hili, kama mnakumbuka, kuna mmoja alitoa shuhuda, anamshukuru Mungu kwa yale aliyoyatenda. Hata kama ameruhusu baba yake alale, bado anamshuhudia Bwana. Sasa wengine tunatafuta shuhuda, tunasema nitashuhudia nini maana sijaokota pesa, nitashuhudia nini maana sijapewa kitu. Hata kupoteza kitu bado ni ushuhuda. Unaweza kupoteza na bado ukashuhudia. Huko ndiko kumjua Mungu. Mwili umechoka, lakini bado unamsifu Mungu. Mfano mzuri wa hii namba 2 ni Paulo na Sila walipokuwa gerezani. Miguu yao na mikono yao imefungwa katika mikatale, damu zinachuruzika, ngozi zao zimechanwa chanwa, lakini maandiko yanasema walikuwa wakiimba na kumsifu Mungu. Marafiki mnaonisikiliza, je, tumefikia hatua hiyo ya ukomavu katika Kristo wakati wa kuimba na miili yetu ikichuruzika damu? Unachuruzika damu ya maumivu katika ndoa, lakini bado unaimba. Unachuruzika damu ya maumivu ya umaskini, lakini bado unaimba. Unachuruzika damu ya kudharauliwa, lakini bado unaimba. Unachuruzika damu ya magonjwa, umeuguliwa au umeuguza, fedha zote zimetumika, hauna hili wala lile, umeomba mpaka umechoka, lakini bado unamsifu Bwana. Hiyo ndiyo hatua ya kwamba mwili umechoka, lakini roho imejaa hekima ya ajabu. Watu wanaokuona wanakushangaa, wanasema huyu anawezaje kuendelea kusali na hali hii alionayo? Lakini wewe unamjua Mungu unayemtegemea. Namba 3, hawa watu hawawezi kwenda mbali sana, lakini wanaona mbali sana. Yaani wamezeeka, wamechoka, wamepitia mengi katika Ukristo. Hawawezi kwenda mbali sana, lakini wanaona mbali sana. Wanaweza kukuelekeza kwamba mahali unakopaswa kwenda ni kule, hata kama hawawezi kukimbia kufika kule, lakini wanakuelekeza. Hawa ni watu ambao wanatazama tatizo kuanzia chanzo mpaka matokeo yake. Kabla hajafanya jambo, anafikiria chanzo chake mpaka matokeo yake. Namba 4, ukiwa katika hatua hii ya Ukristo hauogopi kifo. Hauogopi kifo. Bwana asifiwe sana. Hiki ndicho adui mkubwa sana wa Wakristo wengi. Hawaogopi kifo watu walio katika hatua hii. Wanasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Ni watu ambao ukiwaambia tutakutupa katika tanuru la moto, wanasema hakuna shida, hata katika tanuru la moto Yesu yupo, na hata asipokuwepo ninajua siku moja atanifufua. Ni watu ambao ukiwaambia ninataka nikuchinje Isaka, wanasema haina shida, ninajua Mungu wangu anaweza akafanya jambo. Wanakubali kufa kwa ajili ya Kristo, hawaogopi kifo. Sasa tuna Wakristo ambao ikifika hatua inayogusa maisha utashangaa na kuambia hapana, ngoja nitafute msaada. Wanakukuruka, mara wakakanyage mafuta, mara wakavalishwe hirizi, mara wakafanye nini. Na kuna watu ambao wanamiliki ulinzi binafsi, wana ulinzi binafsi kwa sababu ya kuogopa kifo. Na huu ulinzi ni nini? Sio kwamba wanamiliki mapanga wala bunduki, wanamiliki kinga, hirizi, chale na mambo mbalimbali ya kichawi. Wana hofu ya kifo. Mkristo yeyote ambaye bado anaogopa kifo hajafikia utimilifu wa maisha. Ndio maana mnaona hata kama tukiugua si rahisi sana kuomba Mungu mapenzi yako yatimizwe. Kwa nini? Tunaogopa kifo. Nisikilize vizuri, ninasema tunaogopa kifo, sio unaogopa, tunaogopa kifo. Lakini kama Bwana atatusaidia tukafikia utimilifu wa maisha, tutamwambia Bwana maneno haya ambayo aliandika nabii wa Mungu, no, mtume wa Mungu Paulo, anasema vita nimevipiga. Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Maana yake yuko tayari sasa kulala kaburini. Je, tunaweza tukasema hayo? Vita nimevipiga. Kuna wakati hata ukiona umeugua unaanza kukumbuka nikifa katika hali hii itakuwaje? Tunajua mapito yetu. Nimalizie kwa kusema watu wa namna hii wameona mengi, hawashituliwi na vituko vya wanadamu. Eti nimekuta wananisengenya, hawala hiyo kwake wala si kitu. Ati ni waimbaji wenzangu wananisema vibaya, kwake yani ameona mengi aliyoyapitia hayalingani na hicho unachomfanyia. Ni wale watu ambao unaweza kumfanyia vituko akakuangalia na ukadhani ni mjinga, kumbe sio mjinga. Amekutazama kuanzia A to Z akagundua hapa huyu hajui mimi na Kristo ni akina nani. Hebu sikia, ninachomaanisha ni hiki hapa. Kama ni mama katika ndoa, anaweza kukufumania mara kadhaa na anakuangalia tu na wewe ukadhani ni mjinga, lakini sio mjinga, ni kwa sababu ana ukamilifu katika Kristo. Anaweza kufuma meseji nyingi sana za vimada kwenye simu yako. Kama ni baba, anaweza kukutazama unafanya vituko sana. Nisikilizeni wanandoa, ogopa sana kuwa na mwenzi ambaye unamfanyia vituko na anakutazama na hafanyi kitu chochote. Huyo anajua ukamilifu wake katika Kristo. Vita yake hapambani mwenyewe, anajua anayempambania. Yuko Yesu anayepambana kwa ajili yake, na siku Yesu akipigana kwa ajili yake utayaona matokeo. Hawa ni watu ambao wamekubali kujisalimisha kwa Yesu. Hawako tayari kupigana na mtu yeyote. Wanamwambia Yesu, pigana kwa ajili yangu. Nami ninatoa wito kwako katika masaa haya, ishara ya kwamba umefikia ukamilifu huu katika Kristo, full age, maisha kamili ndani ya Kristo. Hautapigana vita wewe, utamwacha Yesu akupambanie, utaacha Yesu ndiye apigane na maadui zako. Hauko tayari kuangamiza maadui, uko tayari kuwaombea Bwana watendee rehema. Je, una roho ya namna hiyo? Uko tayari kumwacha Mungu apigane kwa ajili yako? Uko tayari kumwacha huyo mama mkorofi apigane na Mungu mwenyewe? Unajua kuna watu wanafanya vituko kwenye ndoa mpaka anadhani kwamba nimeolewa na mwanamume mpumbavu, amekula limbwata. Na kutangazia asubuhi ya leo sio limbwata, anajua vita yake atakaipigana ni Mungu. Yuko mama ambaye anatendewa vituko kwenye ndoa mpaka mwanaume anadhani kwamba sasa nimeoa mwanamke mpumbavu, hana kwao, hana pa kukimbilia. Sikiliza taarifa hii asubuhi ya leo, sio kwamba hana pa kukimbilia, anajua Mungu anayempigania. Siku bomu likilipuka, baba, hautaamini. Usione unamtendea vituko, unamdhulumu fedha, unamwibia, unamfanyia manyanyaso, amenyamaza. Anajua vita yake anayepigana ni nani. Nami nakutia moyo asubuhi ya leo, wewe ni mkamilifu katika Kristo. Simama imara, Yesu anakupigania. Usipigane vita wewe mwenyewe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Tumechagua maisha yaliyokamilika ndani ya wewe. Na kwa sababu tumekubali hivyo kwamba sasa tumefikia umri wa ukamilifu, sasa ni maisha kamili ndani yako, hatutapata wasiwasi, tutakubali kutulia hata kama dhoruba inapiga. Katika ndoa zenye dhoruba, nasi tutapumzika katika uchumi wenye dhoruba. Na moja hiyo, waliolala na kutulia licha ya kwamba uchumi wao unapigwa na dhoruba, waliolala na kutulia licha ya kwamba ndoa yao inapigwa na dhoruba, vituko ni vingi kwa wenzi wao, lakini wamelala na kutulia. Hao watu wapiganie wewe, maana wamekuachia wewe vita uipigane, na utakapowapigania wakajue yuko Mungu anayelipa kisasi. Katika asubuhi ya leo, tafadhali tukuze, tufikie hatua ya maisha kamili ndani yako, hata tukaseme vita tumevipiga na mwendo tumeumaliza. Neema ni ya kwako, rehema ni za kwako, na upendo ni wa kwako. Tunaamini kwamba una mengi ya kututendea. Tushike mkono safarini, maana tumeomba na kushukuru katika jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Asante sana mwenyekiti, ninashukuru sana. Ninaleta neno la baraka likitoka katika kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 na ule mstari wa 16, na hili ni neno maalum kwa ajili ya wale ambao wako katika hatua hii ya sita ya ukuaji. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Wapendwa, Mungu wetu atujalie, hata kama utu wetu wa nje utachakaa, tusiruhusu mioyo yetu ikachakaa. Utu wetu wa ndani ufanywe upya siku kwa siku. Ninawatakia Sabato njema wale ambao mtaenda ibadani. Wale wenzetu ambao si Waadventista wa Sabato, tunawakaribisha pia nanyi katika ibada ya leo. Karibuni sana, tuwe pamoja. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante sana kwa sababu wewe ni mwema, nasi tumejifunza kusema kama Paulo, hatulegei hata kama utu wetu wa nje utachakaa, lakini bado utu wetu wa ndani utafanywa upya siku kwa siku, na kwa hiyo hatulegei. Na hayo yote tunayaweza katika wewe unayetutia nguvu. Tusaidie Baba, kuna wakati tunapita mapito ambayo yanafanya tuonekane tumechakaa kwa nje, lakini ukweli ni kwamba utu wetu wa ndani bado unakuwa ni mpya. Tusaidie kusimama katika nyakati zote, nyakati ambazo ni za furaha na amani, nyakati ambazo ni za taabu na huzuni, nyakati ambazo ni za kupata na nyakati ambazo ni za kukosa. Kundi hili la Semezana na Bwana lifanye kuwa kituo cha kututengeneza. Siku moja tukafurahi kwamba tumefika mbinguni kupitia huduma zilizokuwa zinafanyika hapa. Asante kwa ushuhuda wa mtumishi wako Mchungaji Msachazi. Mungu wangu, nenda kamtengeneze tena upya, maana ni chombo chako cha kazi, akatumike na kutubariki tulio wengi. Na hata anapojiandaa kwa juma lijalo, Mungu wetu, weka neno lako ndani yake. Lakini pia asante kwa ajili ya watumishi wako wote waliomo humu. Asante kwa ajili ya viongozi wa makundi. Asante sana kwa ajili ya waumini wote wa grupu hili. Wabariki Baba yetu. Sasa tunajiachia kwako, utupiganie, ututunze, maana tumeomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen.